Kila mwanadamu huwa anakuwa na malengo yake, na kila mtu anatamani malengo yatimie. Sasa inapotokea hayakuwa, lazima kibinadamu inaleta mtikisiko, lakini umekuwa jasiri sana dada yangu, umesimama imara na mapenzi yako kwa chama yako dhahiri shahiri. Naomba nitumie fursa hii kukupongeza na kukushukuru sana. Lakini nikupe faraja kwamba Mwenyezi Mungu katika Qur'an ameeleza mambo haya. Moja ni sura Al-Hadid aya ya 22. Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Katika aya hii ya Qur'ani Mungu anasema hautatokea msiba katika ardhi au katika nafsi zenu isipokuwa umekwisha andikwa siku nyingi sana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na haya kwetu sisi yanaweza kuwa mazito, Mungu anasema, lakini inna dhalika ala Allahi yasir, hayo kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi madogo sana. Sasa anayejua ni Mwenyezi Mungu, ndio ana elimu ya ghaibu ya mambo yajayo ya kesho. Aya hii naomba ikufariji dada yetu pamoja na wenzako wote mliokuwa katika mapambano haya. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Tauba aya ya 51, hakuna changamoto yoyote ambayo inaweza kutupata isipokuwa Mwenyezi Mungu ameiandika. Na kwa waumini yeye ndio matarajio yetu. Wengine wasingeweza. Kama una imani dhaifu dhaifu ya chama na moyo dhaifu hivi, huwezi. Kama watani zangu wale Wahehe, nilikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa kule, unaweza ukashangaa mtu yuko chumbani ameshaweka na kamba amejimaliza. Hayo ndio maisha. Tunafundishwa kuwa na subira, na mimi naiona subira mbele ya dada yangu na pamoja na mwenzake ndugu Omari. Wapambe watakuja wengi, unajua hivi. Haya Mungu alishayajua, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Kwa hiyo inaweza isiwe hili, labda Mungu anamwandalia au anawaandalia ndugu zetu mambo mengine. Tuwaombee dua. Nchi kubwa hii, nchi tuwaombee dua. Lakini mimi kwa kweli nakusifu dada yangu kwa moyo wako na upendo wako kwa chama. Mpaka leo uko hapa, umezunguka, tunakuona kwenye makata, kwenye mikutano, na kupongeza sana. Hongera sana.
Nitumie fursa hii kukuhakikishia kwamba Tanga mjini tupo tayari na tunazisaka usiku na mchana kura za kishindo za Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu Makubeli, pamoja na madiwani katika kata zote 27 za jiji la Tanga. Nimepambana, mmepambana, najua sana tu, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anafanya maamuzi yake. Kwa hiyo nimelipokea, narudia tena, alhamdulillah. Kazi iliyopo ni moja tu, kutafuta Kura au ushindi wa kishindo kwa Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia Suluhu Hassan, nawategemea sana kama mlivyonishika mkono mimi miaka 5. Wazee wangu nawaomba sana tumshike mkono Kassim Amar Makubeli. Tutakwenda kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda mafiga matatu: rais, mbunge na madiwani. Yaliyopita si ndwele tugange, yaliyopita si ndwele tugange. Oktoba 29 tunatiki, tunatiki, tunatiki. Kwa nani? CCM. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Mimi niseme dada Ummy, nakushukuru sana. Mdogo wako safari hii tumeianza mbali. Jina lilipotangazwa mwisho wa siku kabisa alinipigia simu, akanitumia message na akaniita nyumbani, akanieleza aliyoyafanya yote na wapi alipoishia, na nikamwahidi ulipoishia ndipo napoenda kuanzia mimi kwa maslahi ya watu wa Tanga wote. Ndugu katibu mkuu, napenda kudeclare interest au kuweka jambo fulani wazi. Pamoja na yote haya, dada yangu badala ya kuniita nyumbani na tukazungumza, akaniahidi mambo mawili. La kwanza, atakuwa bega kwa bega nami toka ufunguzi wa kampeni na kwenye mikutano mbalimbali ya madiwani kuniombea kura, na atazielekeza jumuiya zote zinipigie kura nyingi za kishindo na ziniunge mkono, na hilo amelifanya na mimi nimelishuhudia na mpaka sasa hivi tuko naye.